Yeah, bwana influencer na chawa namba 1 hapa Tanzania Baba Levo, tunafahamu kwamba ana ukaribu kabisa na msanii Diamond Platnumz, lakini pia ukiachana na ukaribu wa Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao ana ukaribu mkubwa na familia ya Diamond Platnumz. Bwana, baada ya Harmonize bwana kuzita shows za Diamond Platnumz ni za chaka tu chaka ambazo amezifanya kule mkoa wa Tarime, baada ya Diamond Platnumz kutumia wimbo wa copy and paste wa kwake Ibra kwenye picha zake ambazo ameziposti pale ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baada ya hapo bwana, ni kitu ambacho kikamfanya Harmonize kwenda naye kumjibu Diamond Platnumz kwa kuzita zile show zilikuwa ni za chaka tu chaka, hazikutrendi. Ndio maana ameamua kupita na upepo wa Ibra kuhusiana na kutoka kwake kwenye record label ya Konde Music pale ambapo tunafahamu Harmonize ndio anaisimamia record label hiyo. Na pia tukaona yeye huyo huyo Baba Levo bwana ameenda kumwambia kwamba yeye Harmonize kwamba zile show zilikuwa ni za international, sio za chaka tu chaka kama ambavyo anazichukulia hache za leo kabisa kutoka kwa goti wa mziki hapa Tanzania Sheikh Mansur Diamond Platnumz. Sasa pia Baba Levo bwana akatusanua kuishia hapo na kusema kwamba kuna asilimia kubwa kabisa za msanii huyo Ibra kujiunga na Wasafi pale record label kabisa kubwa kutoka hapa ukanda wa East Africa na Africa. Ndio maana paka muda huu bwana yeye Harmonize anambania mtoto kutaka kwamba hatoe kiasi cha bilioni 1 hili atoke pale kwenye record label hiyo, huku akijua kabisa Ibra hana uwezo huo wa kulipa pesa hizo. Sasa inaonekana kabisa Watanzania wamebaki midomo wazi na kuonekana kuungana na Baba Levo baada ya Diamond mwenyewe kwenye posti zake za ukurasa wake wa IG kwenye picha zake zile kuweka wimbo wa copy and paste wa Ibra. Ni kitu ambacho kikamfanya pia CEO kutoka kwenye record label ya Konde Gang Music pale Harmonize kuonekana kukasirishwa na kuanza kutema cheche kuhusiana na Diamond Platnumz na kusema kwamba anataka trend kupitiana na upepo huu wa Ibra, kwani show zake alizofanya kule Tarime hazikutrend na akaziita kwamba ni show za chaka tu chaka. Sasa bwana Baba Levo ameenda bwana kutufungua kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa wa msanii Ibra kujiunga na record label ya Wasafi na kusema kwamba yule ni mjukuu wa Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba yule Diamond ni mjukuu wake kabisa na Harmonize pia alikuwa ni mwanae. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa kabisa ya Ibra akikamilisha huu mchakato wake wa kutaka kutoka pale, basi anaelekea kabisa kwenye viunga vya Wasafi pale katika record label ya Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba paka muda huu kuna fagio ambalo limepita pale katika record label ya Wasafi. Tunafahamu kabisa kwamba tayari paka muda huu mzee wa boss tunafahamu kwa jina la Lavalava naye amesign out kutoka kwenye record label hiyo baada ya kumaliza mkataba wake rasmi. Tukaona pia Mbosso Khan naye akasign out kwenye record hiyo. Sasa ni kitu ambacho Watanzania wamekipigia mstari baada ya ule wimbo aliotumia Diamond Platnumz wa copy and paste wa kwake Ibra kwenye posti zake pale kwenye ukurasa wake wa IG, na hichi ambacho amekisema Baba Levo, kwani Baba Levo ni watu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Inaonekana kabisa Watanzania wengi sana wameonekana kuunga mkono ile hoja ya Baba Levo kwamba kuna asilimia nyingi sana za Ibra baada ya kutoka pale Konde Gang kuelekea katika viunga vya Wasafi kuhakikisha kwamba karia yake ya kimuziki inazidi kusonga mbele. Sasa inaonekana kabisa huko mtandaoni bwana, mpaka mdau kumekuwa na saga nyingi sana ambazo zinazidi kulinki kuvuja baada ya hii ambayo ya Ibra kudai sometime Mshika Bro alikuwa akimuita kwenye chumba chake, na hii hapa ambayo Baba Levo ametusanua kwamba kuna asilimia kubwa sana za Ibra kujiunga na record label ya Wasafi baada ya Diamond Platnumz kuonekana kufurahishwa na hii hali baada ya kupost bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram picha zake ambazo ameziambatanisha na wimbo wa Ibra yeah, oye we yeah. Inaonekana kabisa kwamba Baba Levo ameenda kutupigia mstari kwamba hii ni confirmed kwamba jamaa akimaliza saga yake sakata lake, basi inawezekana kuna asilimia kubwa za kujiunga pale Wasafi kwa Sheikh Mansur Diamond Platnumz. Tunasubiri itakuwaje, kwani tunafahamu kwamba hizi ni record label mbili ambazo zimekuwa na ushindani. Ukiangalia kwamba Harmonize alikuwa ametokea pale Wasafi ndo akaenda kuanzisha joint yake mpya ya Konde Gang Music, unajua record label yake ambayo ilikuwa na wasanii wengi, hatimaye akabakia na Ibra peke yake. Ndio maana inaonekana bado Harmonize kama anamhitaji, ndio maana ameonekana kumvimbia dogo, kumwekea dau kubwa la bilioni 1 kuhakikisha kwamba anafeli kwenye mipango yake. Sasa hii hapa ni Fim Online, endelea kubaki kuhakikisha kwamba unapata zile taarifa zote ambazo zinazidi kuendelea kwenye saga hii. Inaonekana kabisa ni tukio ambalo linaonekana kuchangamsha mtandao wa Instagram hapa Tanzania. Comment yako ni muhimu. Hii ni Fim Online, mpaka pale baadaye. Bye bye.